Auelewi nini sasa?
Na mimba.
Mtume. Sharifa, una mimba?
Yaani hapa alipo ninavyokuambia sitaki hata kwa mamangu sitaki kusogea, yani nawaza, yani sijui itakuwaje.
Nisikize nikwambie. Mimi nina wazo. Tembea na rafiki yangu yule Rajabu.
Nitembee na rafiki yako vipi wakati nina mimba yako? Nitembee na rafiki yako vipi? Mbona sielewi hapa, unataka kunichanganya.
Najua sawa una mimba yangu ndio. Ila tembea na Rajabu ili umkabidhi hiyo mimba, kwa sababu mimi kama unavyoniona, afu mama yako maneno anayoongea maneno ya kutisha. Je, akijua kama mimi ndo nimekupa wewe ujauzito itakuwaje? Eh? Si unanipenda?
Nakupenda.
Unaniamini? Basi fanya nilichokwambia.
Sasa nawaza huyu Rajabu mimi nitamuingiaje ingiaje na hii mimba, namuingiaje ingiaje Rajabu? Hata kulala naye sijai kulala naye, yani namuingiaje ingiaje? Eh?
Ndio maana nimekwambia jirahisishe kwa Rajabu. Rajabu mimi namjua Rajabu, hivyo ndo vitu vyake, na akikuona wewe lazima atakutamani. Tembea nayo, na wewe akikutongoza usimkatae. Jaribu kujirahisisha kwa Rajabu.
Sawa, naweza nikajirahisisha. Lakini mimi mara kwanza alishanitongoza nikamkataa. Kwa sasa hivi niende tu ghafla vu, alafu naenda nalala naye, nakuja wiki namwambia nina mimba. Atanichukuliaje? Sasa tunaona kama vile nimempelekea tu.
Nisikilize, Rajabu rafiki yangu mimi namjua vizuri. Rajabu ni mtu mmoja wa kupenda hivyo vitu. Wewe ukishamwambia yule hawezi akakalili mimi nimelala naye siku gani na hivi, yule Rajabu haelewi chochote.
Itabidi tu nijaribu. Kwa hiyo unanipenda?
Nakupenda mpenzi wangu.
Basi sawa, mimi ngoja nikajaribu kwa Rajabu.
Sawa, haina shida.
Ah, poa.
Nakupenda.
Ah, poa. Bye bye.
Bye. Sasa hii ukisikia mtoto kaya kanyaga ndo mwaka huu. Yule Rajabu anajifanya yeye mzee wa mademu, napopita mimi naye apite. Subiri sasa achukue zigo. Mamake anajidai sana yule bibie. Kusema oh, mwanangu nataka sijui olewe na mtu mwenye magari, sijui olewe na nini. Kashabeba zigo la mkata mkaa. Mwache Rajabu akahangaike nalo. Ah! Bana. Yaani anakuja kabisa moja mbili tatu, mwenyewe kajipanga huko, mimi nina mimba, mimba. Mimi wakulea mimba? Ah? Mimi gusa, achia, twende kwao. Nalea mimba mimi.
Wewe ni wangu wa pekee, lulu ya moyo, nitakuenzi milele, pendo lisilo na doa.
Maisha yangu mimi masikini.
Nakuchukia. Nakuchukia sana. Kitendo ulichokifanya wewe msichana, umezalilisha familia yetu. Auli wewe. Mwanangu anakupa kila ulichokuwa unakihitaji. Mavazi, pesa, starehe ngapi ulizokuwa unafanya mpaka umeamua kumsaliti mtoto wangu. Kwa kuwa umeidhalilisha familia yetu, binti, sina tena mapenzi na wewe. Kwanza huna faida humo ndani, kuzaa uzai, umalaya tu. Nyanyuka, kachukue kila ulichokuwa nacho, na hata kama unataka vyombo beba, nenda kwenu. Sitaki kukuona katika nyumba yangu.
Nisamee mama. Nisamee mama.
Nyanyuka.
Mama nisamee. Shetani tu alinipitia.
Kama mchawi.
Kwa hiyo ndio mama yako kunizalilisha, si ndio?
Hapana. Nisamee mume wangu.
Hebu toa mkono kwanza.
Hapana mume wangu, nisamee.
Nakwambia toa mkono basi elewa. Hivi una akili timamu kweli? Umeshindwa kwenda kufanyia huko nje, unakuja kufanyia huko ndani kwenye nyumba yangu mimi. We nani kwanza mpaka unaniletea wanaume humu ndani? We nani?
Hapana mume wangu. Kwa jina natafuta mtoto. Labda tunaweza tukapata mtoto kwa sababu daktari akaniambia mimi na matatizo.
Kimya! Yaani mimi humu ndani nakuhudumia. Unakula, unavaa, unakunywa. Afu unaletea dharau. Unaletea wanaume humu ndani.
Mungu hapana. Sio kama kufanya hivyo nimependa. Kusudi natafuta mtoto mume wangu.
Oh. Anatafuta mtoto, si ndio? Basi nenda kwa huyo mwanaume akupe huyo mtoto. Sasa natafuta mtoto. Nenda kwa huyo mwanaume akupe huyo mtoto, lakini sio kunileta humu ndani. Yaani umenizairisha sana. Yaani kumbe mamangu aliniambia afu niko namuona kama yani kama vile hakupendi.
Mamako ndo sababu kila siku makelele anataka mjukuu. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaona bora nitoke nje nitafute mjukuu. Saa nyingine labda na wewe utakuwa una matatizo.
Sawa. Mamangu ndo sababu. Je, ulishawahi kuona mimi natia neno lolote? Ulishawahi kuona mimi nakudharau?
Hapana mume wangu, nisamehe.
Ulishawahi kuona kitu chochote labda cha kusema mimi labda mimi sikupendi? Sina kuhangaikia kila siku wewe.
Nisamehe mume wangu, shetani tu alinipitia.
Siwezi kukusamehe. Siwezi kukusamehe. Nenda kwa huyo mwanaume wako. Niache mimi na maisha yangu. Kama unaona mimi ndo sina kizazi sawa, naomba niache.
Sawa. Ila utakuja kunikumbuka. Ila chunguza kama mimi ndo sina uzazi au wewe. Sawa, mimi naondoka na kuacha na maisha yako.
Da, bora nilivyokuona mwanangu. Maana nimetoka huko nimekelekwa kweli kweli. Hayo maneno niliyosikia huko, yani sina hata mpaka kichwa kimenivuruga.
Kwa umekutibua na nini tena mama yangu jamani?
Sina sikia kwamba wewe uko nani unatembea na mume wa rafiki yako.
Mama, mimi kweli nitembee na mpenzi wa rafiki yangu kweli? Wewe mwenyewe unavyoona mamangu, mimi naweza nikafanya vitu kama hivyo?
Ndio hicho nilichokisikia mimi. Yaani wamenikera leo, hakuna siku alionikera kama leo. Si unanielewa? Au binadamu tu wivu wao na choyo. Sasa nikwambie kitu kimoja mwanangu. Kama ndo wanafanya hivyo kwa sababu mwanangu anakuona wewe unapendeza, unavaa vizuri, unakula vizuri, na ndio maana wanaamua kuyasema maneno kama hayo. Mimi nakuambia mwanangu, naomba uendelee kupendeza hivyo hivyo, tena usiache. Roho zao zizidi kuungulika. Unanielewa ninavyosema?
Sawa mama.
Ehe. Yaani hivyo hivyo upendeze zaidi ya hapo. Na siku hiyo utakaye kuja kuolewa, tena naiombea leo kesho. Nitafunga ziki hapa uwanjani kwangu. Na pia nitawalika majirani wote wa mtaa wanaosema maneno mabovu wote waje kukushuhudia mwanangu. Tena nakuombea dua mwanangu, uje kuolewa na boss. Nikae na mie mama yako nifurahi. Haya mwanangu, unaenda wapi sasa hivi?
Ah, naenda hapo mama gengeni mara moja.
Haya basi fanya haraka uwahi kurudi.
Utanikuta nyumbani.
Aya, poa.
Haya, poa.
Mimi nahisi kazi yako nimeifanya kwa 100%.
Swadakta.
Lakini hii kazi sitoisahau kwa sababu ilikuwa na changamoto. Yaani pale alivyoingia tu pale, roho yangu ikafanya pa. Yaani nilikopo muda ule stand by naangalia atatoa hapa au atatoa hapa. Wanakuaga na bunduki wale. Hey. Nilipoona mama ameniambia, nikaona kumbe ngonya. Nikaona kumbe ngonya, basi nikajikausha pale huko moyoni na furahi naona 500,000 hii hapa. Kwa hiyo mama hapo cha msingi kinyege kinyerezi, mzee wa utelezi, kazi yangu ishamaliza.
Nimefurahi sana.
Nadhani tumelitoa lile tasa mle ndani. Labda kama kuna tasa lingine litakuja basi utanicheki.
Nipe hamna tasa mwingine atakaye.
Basi.
Nashukuru sana.
Shukrani mamangu.
Kweli kazi umeifanya.
Utaniingizia mwamala.
Hilo ondoa shaka.
Sawa mamangu, asante.
Yaani kwa hilo namba yako ndo ile ile ya zamani au?
Aya. Kinyege kinyerezi ukipiga muda wote ipo hewani. Inatoka wenyewe nakuita. Basi sawa mamangu, utanicheki yani mama, yani hapa na mpango niende kitambaa cheupe, kitambaa cheusi. Wapi hiyo? Kwa ndumbo.
Bwana usifanye hivyo, kanunue kiwanja. Sasa hivi viwanja bei rahisi, sawa mwanangu? Haya bwana, bye.
Maisha yangu mimi masikini, nyumbani kwetu wanalala chini. Oh.
Mpenzi wangu, mimi ndo nimekuja maana kwa nimetumuliwa. Kwa hiyo nimekuja tuanze maisha mimi na wewe.
Hivi nikitukana nitakuwa nakosea au Mungu atanihukumu bure? Lakini muda mwingine Mungu anaangalia. Wewe mfupi na mimi mrefu. Hata tukikaa rafiki yangu si nitakuwa nakufuru. Hata sema tuseme tunasaidia walemavu. Yaani ukae na mimi. Mimi nikupende wewe. Mimi nitambue kwenye kichwa changu nakupenda.
Kwa uliniambia na unanipenda. Kwa hiyo ndo vizuri lile jambo letu litimie.
Ulisikia vibaya hiyo nakuponda. Unajua kuna muda mimi naigizaga maisha, ushaona? Alafu usione mimi handsome boy, wewe handsome boy huyu sio bure. Unahudumia mama. Nahudumia. Mimi lotion ninayopaka mimi, wewe upaki. 600,000 kwa mwezi. Alafu leo uje kukaa na mimi hata aibu huna. Wewe.
Lakini si mwenyewe unanipenda afu unataka unipe mtoto.
Sasa kumbe wewe umeachana na mmeo kwa ajili yangu mimi. Sema astagafiru bwana, umefeli. Mimi watu wafupi wapi na wapi? Kwanza hapa nyinyi jinsi kutapika. Hebu nenda. Nenda bwana, weka mume ya bananga kwa mmeo, umetegemea mimi na mimi sikutaki.
Hey, yeah. Yeah, baby. Oh, it's you and me forever. Usingizi hauji na kuwaza wewe tu. Kwenye kuta za moyo wangu jina lako limeandikwa kuu. Tabasamu lako ni tiba, mwanga kwenye kiza. Kila neno unalosema nafsi yangu linaituliza. Unanifanya nijione mfalme bila taji kichwani. Unanipa amani ajabu, sitaki mwingine duniani. Oh baby, usiniache pweke. Oh, wewe ni wangu wa pekee, lulu ya moyo, nitakuenzi milele, pendo lisilo na doa, hata dunia igeuke, nitabaki na wewe. Penzi letu ni nanga, halitikisiki kamwe. Walisema tutashindwa, lakini bado tuko imara. Kama jua na mwezi, tunang'aa kwa zamu na mara. Sitaji dhahabu wala mali ya thamani, uwepo wako tu mpenzi, utajiri ndani ya ndani. Nishike mkono,